Kila mtu anapenda kutajirika, lakini sio kila mtu ana hizo connections za kuweza kumsaidia, na sio kila mtu anaweza kuwa na mtaji wa kuweza kumsaidia kuweza kunyanyuka kwa haraka, na sio kila mtu ana elimu kubwa ambayo inaweza kumpa kazi nzuri, na vile vile sio kila mtu ametoka familia bora ambayo inaweza kumsaidia kuconnect na kuweza kufikia mafanikio kwa haraka. Kwa zamani hii ndio ilikuwa formula ya kuweza kumnyanyua mtu na kuweza kufika katika viwango vya mafanikio makubwa. Kwa zama hizi kuna njia pekee moja tu ya kuweza kumnyanyua mtu na kumsaidia kuweza kupita katika mafanikio kwa uharaka na kwa kasi. Internet ndiyo imekuwa mkombozi na mitandao ndiyo njia na daraja la kila mtu kuweza kufikia mafanikio kwa haraka na spidi ambayo ipo kwa kila mtu kuweza kuitumia. Kwa zama hizi za internet, ukifa maskini umependa mwenyewe. Kama umefungua video hii, naamini wewe ni mmoja kati ya hawa. Pengine ni mfanyabiashara na unataka kuuza bidhaa zako kwa kasi kupitia mitandao, ama pengine wewe ni mjasiriamali na unataka kuingiza kipato kupitia mitandao ya kijamii, ama wewe ni mfanyakazi na unataka kuacha kuuza muda na kuanza kuuza bidhaa za taarifa ili kuweza kuongeza uzalishaji, ama pengine wewe umemaliza chuo na hujui ushike wapi. Na katika video hii naamini kuna kila sababu ya wewe kuweza kupata sehemu ya kuanzia kuweza kubadilisha kile unafanya sasa hivi na kuweza kuongeza kasi kupitia uzalishaji wa mitandao ya kijamii. Na inawezekana kabisa hapo ulipo una simu yako ambayo bila kufahamu kwa 100% ndiyo inayoenda kuwa mtaji wa wewe kuweza kupindua meza. Hii video inaenda kabisa kubadili maisha yako, lakini ni kama utafuatilia mwanzo mpaka mwisho, na muhimu zaidi uweze kuchukua hatua kuweza kuleta matunda ambayo tunayatarajia. Usiwe kama wengi ambao wanapoteza muda mwingi na kuja kushtuka muda umewatupa mkono. Binafsi nilikuwa kama wewe, lakini sasa hivi pamoja na kuwa mkufunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam, by default nimechagua kufanya biashara inayoendana na kusudi langu ambayo ndiyo inanipa fedha na maana ya maisha, na mpaka sasa tuko hapa tunazungumza mimi na wewe ili kuweza kulevel up kupitia mitandao ya kijamii. By the way, mimi ni Revocatus Milambo, mkurugenzi wa Swahili Quest, lakini pia ni mkufunzi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ukiachana na kurudisha kwa jamii kwa kufundisha UDSM, nimefanikiwa kujiajiri kupitia mitandao ya kijamii kwa biashara ambayo inaniingizia kipato ambayo nilianza bila kuwa na senti hata moja. Na wewe unaweza kuanza biashara hii mara moja siku ya leo, kwa sababu huhitaji kuwa na mtaji wala vyeti wala elimu kubwa kuweza kuanza biashara hii. Maana kila mtu ni mtaalamu, kila mtu ana kipaji, kila mtu ana talanta ambazo amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Pengine una uzoefu fulani ambao umeutengeneza kwenye maisha ambao ni wa kipekee kwako, ama una maarifa ambayo sio kila mtu ako nayo. Na kwa taarifa yako, huko nje kuna watu wengi ambao wana taarifa, wanatafuta ujuzi wako, wanatafuta maarifa yako, wanatafuta kitu ambacho uko nacho ambacho pengine hujakisomea chuo na umekikalia hapo, badala ya kujiposition na kuweza kuwafikia na kuweza kudeliver value ambayo itakusaidia kuingiza kipato. Hivi ndivyo tunavyoweza kubadilisha thamani na kuweza kuingiza kipato mtandaoni. Nikwambie tu kwamba kila mtu amebarikiwa kwa upekee wake. Naval Ravikant amewahi kusema kwamba itafika kipindi kila mtu atakuwa na biashara yake, kwa sababu kila mtu ana kitu chake cha upekee ambacho amekileta duniani. Na sasa ninaona hili linaenda kutokea mbele ya macho yangu. Sema kwa wajanja wachache ambao watachukua taarifa hizi na kuzifanyia kazi, itakuwa ni rahisi sana wao kuweza kubadilisha maisha yao. Sisemi kwamba ni rahisi, hapana, lakini ni fursa ambayo kila mtu anaweza kuichukua akasepa nayo na kuweza kujiingizia kipato vile ambavyo anaweza. Pengine unaweza kuniuliza, Milambo, hili linawezekanaje? Bila mtaji wala vyeti, inawezekanaje kufungua biashara ambayo inaweza kubadilisha maisha? Nisikilize.
Kuna aina mbili za biashara. Ya kwanza ni biashara ya bidhaa, bidhaa ambazo ni tangible. Nikisema tangible ni bidhaa ambazo zinaonekana. Lazima uwe na bidhaa. Kwa wengine una chupa kama hii ya maji unauza na kuingiza kipato, ama pengine unauza simu, unauza mavazi. Hiyo ni biashara ya kuuza bidhaa. Hii biashara inakuhitaji uwe na mtaji, uende ukodishe frame, utengeneze mle ndani, uweke ndani mle vitu ambavyo unauza na upambe vizuri, alafu kisha uanze kuweka matangazo na kuanza kuwauzia watu. Na ushindani unakuwa mkubwa kwa sababu unakuwa kwenye frame ambayo umepakana na watu, na kuna watu wengi watapenda biashara unaifanya. Utakapoanza kufanikiwa, kila mtu atakuja kufanya biashara kama yako, kwa sababu ndiyo unavyovutia ushindani. Na hii ndiyo biashara ambayo kila mtu anaifanya kwa zama zote. Sasa hii ndio aina ya kwanza ya biashara, na 98% ya watu wanafanya biashara hii. Iko biashara ya pili ambayo ni biashara ya utaalamu, ambayo huhitaji kuwa na frame, huhitaji kuwa na bidhaa zozote tangible mkononi, huhitaji kuwa na mtaji, wala huhitaji kuwa na uzoefu wa kuweza kuianzisha. Huhitaji fedha yoyote kuweza kuanzisha. Na kwenye video hii tutaenda kujifunza aina hii ya biashara ambayo inahitaji tu vitu vyako vya asili ambavyo uko navyo. Inaweza kuwa ni ujuzi, inaweza kuwa ni utaalamu, inaweza kuwa ni uzoefu. Yaani ni kila kitu ambacho tayari uko nacho. Sema hujajua tu namna ya kutumia mitandao kujiposition na kuanza kuingiza kipato. Nikwambie tu kwamba leo utaenda kujifunza kitu kikubwa ambacho kitaenda kubadilisha maisha yako. Na kwenye internet katika siku ya leo, hili ndio somo lako ambalo utaondoka nalo kwa sababu limebeba mafanikio na siri ambayo pengine inaweza kuwa ndicho kitu ulichokuwa unakitafuta kuweza kubadilisha kabisa maisha yako. Ngoja nikupe kisa changu. Mwaka 2020 niliamua kufunga biashara yangu ya e-huduma ambayo ilikuwa ni startup ambayo nilikuwa nimewekeza zaidi ya milioni 15 za Kitanzania. Niliamua kufunga na kuanza ukurasa mpya. Ilikuwa ni startup ambayo ilikuwa inakutanisha watoa huduma na wanunuaji wa huduma. Lakini baada ya kuifanya kwa muda mrefu niligundua nilikuwa nakosa nguvu na motivation ya kuweza kuifanya kutoka ndani ya moyo wangu. Kwa nini nilifunga biashara hii? Msukumo wa kuifanya kwa nguvu kila siku asubuhi, kuwa pumped up, kuamka asubuhi kwenda kuchapa kazi, ulikuwa unakuwa mdogo kadri siku zilivyoenda. Ujue unaweza kupata fedha nyingi lakini bado ukakosa maana ya maisha. Unaweza kushangaa unapata fedha, unapata fedha, lakini bado kuna kitu fulani ambacho kinakosekana, kwa sababu unakuwa hujapata kusudi lako vizuri, unakuwa hujajipata vizuri. Kwa hivyo niliamua kubwaga manyanga, nikafunga biashara yangu ya e-huduma na kurudi nyuma tena kwenye drawing board ili niweze kuanza upya. Hapo ndipo nilipogundua pamoja na kwamba nilikuwa nafanya kazi UDSM tayari, lakini bado nilikuwa sijajipasa, nilikuwa sijajua kusudi langu hasa ni nini na nifanye nini hasa kuweza kuwasaidia watu wengi, kuwafikia watu wengi, kuingiza kipato na bado niwe na furaha na maisha. Pengine utakubaliana na mimi kwamba hii ni changamoto ambayo bado inawakumba watu wengi sana. Unaweza kuwa kwenye ajira ama hauko kwenye ajira, ama unaweza kuwa uko mtaani tu unajitafuta, lakini namna unayoingiza fedha ni ya muhimu sana kuliko hata kiwango cha pesa ambacho unaingiza. Pengine muda huu unanisikiliza hapa, pengine uko mahali ambapo hata hujui unafanya nini. Unapoteza muda kufanya vitu ambavyo pengine havina msaada kabisa kwenye maisha yako. Kuja kushtuka, miaka 50 imefika, umeshapoteza muda and it's too late. Nipo hapa kukwambia, usipojua kusudi lako na kufanya kazi ambayo inaendana na kusudi lako, utachelewa sana na utajikuta umepoteza muda mwingi sana bila kujua. Kwa nini nakwambia yote haya? Kwa sababu nataka kila mtu apate siri niliyotumia mimi kuweza kupata wazo langu la biashara linaloendana na kusudi langu ambalo limenikutanisha nawe sasa hivi na unanisikiliza ili niweze kukusaidia kutoka sehemu uliopo na kwenda sehemu nyingine. Binafsi mwaka 2020 nilikuwa masomoni nchini Kenya ambako nilikuwa nasoma masters yangu. Katika kujitafuta, naamini muda wangu ambao nimekuwa Kenya ni muda wa dhahabu sana, kwa sababu nilipata kujitafakari sana, meditation kwa wingi, visualization sana, kusoma vitabu sana vya personal development na self help. Kwa hiyo kwa muda ambao nimekuwa Kenya, nilitumia muda mwingi sana kuweza kujichimba, kujitafuta na kuweza kufikia kile ambacho nilikuwa nakitafuta. Nakumbuka mwaka 2020 wakati inaelekea elekea Disemba, niliweza kusoma kitabu cha Ikigai kilichoandikwa na Francesc Miralles na Hector Garcia. I hope nimeyatamka haya majina vizuri. Hiki kitabu kinafundisha falsafa za Kijapani, falsafa za kufanikiwa kwenye maisha. Nikiri wazi kwamba hiki ni miongoni mwa vitabu vya dhahabu ambavyo vimesaidia kubadilisha maisha yangu kwa zaidi ya 99%. Kwenye hiki kitabu nilijifunza siri iliyonisaidia kupata wazo langu la biashara na ambayo ndio naenda kukusaidia na wewe kukupitisha ili uweze kupata wazo lako la biashara linaloendana na kusudi lako. Na kwenye kitabu hiki kuna mambo manne ya muhimu kuzingatia. Ili uweze kupata wazo zuri la biashara na linaendana na kusudi lako, ni lazima ufanye kitu ambacho unapenda kukifanya, ufanye kitu ambacho jamii inakihitaji, ufanye kitu ambacho jamii inaweza kukulipa na ufanye kitu ambacho una uwezo mkubwa wa kudeliver. Hii siyo nyingine, hii ni Ikigai, a reason for being, sababu ya kuwepo duniani. Kwa falsafa hii nimefanikiwa kupata kusudi langu la maisha na nikaweza kuanzisha kampuni langu la Swahili Quest ambayo sasa ndiyo ili replace ile ihuduma ambayo ilinishinda kwa sababu ya kuwa nje ya alignment na maisha yangu. Mpaka sasa niko humu na niko hapa na wewe, tunaendelea kuchapa kazi. Nimefanikiwa kunyanyua maelfu ya vijana ndani na nje ya Tanzania. Nimefanikiwa kubadili kabisa kipato changu kwa kuingiza kipato kwa kupitia kile ambacho napenda kufanya, lakini vile vile nimefanikiwa kugusa maisha ya vijana wengi kwa kuwafanyia mentorship na kubadili mtazamo wao na kuweza kuwasaidia kuweza kujiajiri kupitia mitandao ya kijamii. Lakini vile vile nimefanikiwa kuwasaidia wafanyakazi wengi kuweza kubadilisha mindset kutoka kuuza muda na kuanza kuuza bidhaa za taarifa. Jamii zetu za mitandao ya kijamii kwa sasa tupo zaidi ya 100,000 na ushare, na tunaendelea kuwa na jamii kubwa zaidi. Hiyo tu ni kukuonyesha kwamba tunapiga hatua kila siku, na hii njia ukiweza kuichukua ukasepa nayo, mafanikio yatakuwa mikononi mwako. Sisemi haya kujisifia, hapana. Nataka tu nikuonyeshe vile ambavyo hii ni fursa ambayo iko wazi kwa kila mtu kuweza kuitumia. Huhitaji mtaji, huhitaji kuwa na vyeti, huhitaji mtu kukuambia unaweza. As long as ni mwanadamu, una kitu ndani yako ambacho mimi hapa nakusaidia kupata tu framework ambayo wewe uchomeke ndani, usepe na kijiji na maisha yaendelee. Unachohitaji tu ni kupata mwongozo kidogo na kuweza kujishikilia na maisha mengine yataendelea. Na mimi niko hapa kukushika mkono, na tayari tuna mifumo ambayo nimeitumia mimi, wanameitumia watu ambao niko nao tunafanya kazi pamoja, lakini watu ambao pia tumewasaidia. Ni mifumo hii hii ambayo inaweza kukusaidia wewe kuweza kutoka hapo ulipo na kuweza kufika kule ambako unatamani kwenda. Pengine kazi yako ni moja tu, kusikiliza, kuchukua notes, kuandika na kuchukua hatua. Kumbuka, wakati naanza kufanya hiki ninachokifanya sasa hivi, sikuwa na followers wengi kwenye mitandao ya kijamii, wala sikuwa na vyeti kwenye hiki ambacho nakifundisha sasa hivi. Haya ninayofundisha hapa sijasomea popote pale. Nimetumia tu hizi mbinu za Ikigai, nimeweza kufuata kile ambacho kinatakiwa kufanyika na kuweza kufikia hatua hii ambayo hata wewe sasa hivi unanisikiliza. Nikuhakikishie tu kwamba mwisho wa video hii utaweza kuwa na kitu mkononi ambacho hata wewe utashangaa kwa nini muda wote ulikuwa hujawahi kukutana na siri ama kitu kama hiki. Sasa unawezaje kupata wazo la biashara ndani ya dakika 90 tu ambalo linaendana na kusudi lako na ambalo litakuwa game changer kwenye maisha yako? Kuna hatua 5 ambazo nitakupitisha muhimu kabisa katika kupata wazo lako la biashara. Hakikisha Una kalamu na karatasi ili tuweze kwenda kwa pamoja. Ukiweza simamisha kidogo hii video ili uweze kupata kalamu na karatasi na uweze kuandika. Tuanze na hatua ya kwanza. Andika mambo ambayo unapenda kuyafanya. Hapa tunazungumzia mambo ambayo ukiyafanya muda unaenda mpaka unasahau kama ulikuwa unafanya hicho kitu. Kuna kila kitu fulani ambacho ukiwa unakifanya hivi unakifanya vizuri mpaka unasahau. Hicho ndicho ambacho tunaandika hapa. Na unaweza kaandika 1, 2, 3, hata kama ni mengi wewe yaandike. Lakini pia tunazungumzia mambo ambayo unapenda kuyafanya hata kama ulipwi bado utaendelea kuyafanya. Nitakupa mfano. Mimi kwa mfano kwenye hatua hii mambo ambayo ningeweza kuandika hapa ni vile vitu ambavyo napenda kuvifanya. Kwa mfano, ni kusaidia watu kuweza kuchanganua, kupata ideas zao na kuweza kuzifanyia kazi, lakini vile vile kuwashawishi watu, kuwaonyesha njia ya kuweza kutafuta makusudi yao na kuanza kuishi ndoto zao. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, hii ni miongoni mwa hatua ya muhimu sana kwa sababu ukiikosa hutapata mtonyo. Katika hatua hii andika mambo ambayo jamii inayahitaji. Kwenye vitu vyako ambavyo unavijua, jamii inahitaji nini? Hebu jiulize, pengine ni afya bora, kuwa na mahusiano mazuri, kuwa na pesa. Angalia sasa kwenye vile vitu unavyokufanya, jamii inahitaji vitu gani? Vitu gani watu wanagugu sana mtandaoni? Vitu gani watu wanavitafuta mtandaoni, huwa wanavizungumza sana, natafuta kitu hiki, natafuta hivyo. Ndio vitu ambavyo unatakiwa uviandike hapa. Kama umenielewa vizuri, maanake hapa tunaangalia mahitaji ya watu, mahitaji ya soko. Soko linahitaji kitu gani? Mfano ambacho vitu ambavyo naweza kuviandika hapa ni kama watu mtandaoni wanahitaji kuweza kumonetize ujuzi wao, maarifa yao, kutumia vitu vyao kuweza kuuza. Hicho ni kitu ambacho mimi ningekiandika. Ama watu wanataka namna bora ya kuweza kupata afya kwa kutumia vitu ambavyo wako navyo, kwa maana labda kuwa na afya bora kupitia chakula bila kwenda hospitalini, bila kutumia madawa ama na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hapa hakikisha umepatia mahitaji sahihi ya soko ili tuweze huko mbele tunaweza kuangalia namna bora ya sisi kuweza kujiingiza pale. Na hii ni hatua ya pili. Kwenye hii hatua ya tatu ni miongoni mwa hatua za muhimu sana. Hapa unaandika mambo ambayo dunia iko tayari kulipia, mambo ambayo yanatoka kwenye pain points ya watu unaoweza kuwasaidia. Tunazungumzia yale mambo ambayo watu wanatafuta huduma kila siku. Tunazungumzia mambo ambayo wewe kwenye maisha yako umetafuta suluhu, umepata mfumo wa kutatua na watu wanaweza kulipa. Mambo ambayo unaona kabisa watu wanauza na wanaingiza fedha. Hii ni miongoni mwa hatua ya muhimu sana. Kwa hivyo kama umenielewa vizuri, kwenye hii hatua ni yale mambo pekee ambayo tunaweza kuyauza sokoni na watu wako tayari, na tayari kuna uthibitisho wa watu wa kuuza bidhaa, watu wa kuuza mifumo, watu wa kuuza huduma kama hizi. Kwa mfano binafsi, tayari kuna mifumo ya kuweza kusaidia watu kuweza kuchakata makusudi yao, kuchakata bidhaa zao, kuchakata ideas zao na kuweza kuzifanya vitu vya thamani na kuuza sokoni. Hiki ni kitu ambacho kila mtu anatafuta na hiki ni kitu ambacho tunakipeleka sokoni. Lakini pia kuna mifumo ya kuwasaidia watu kuweza kubadilisha lifestyle na kuishi maisha ya afya. Hii ni mifano ya vitu ambavyo mimi nafanya, na wewe sasa uangalie ni vitu gani kwenye maisha yako, kwenye ujuzi wako, kwenye maarifa yako, kwenye taarifa ulizokuwa nazo, vile ambavyo vinagusa pain points za moja kwa moja ambazo duniani watu wanalipa fedha ili kuweza kupata suluhu. Hiyo ni hatua ya tatu. Sasa tuangalie hatua ya nne. Hii ni hatua nzuri zaidi ambayo inaenda kukuweka wewe kwenye position ya kuweza kuwa tofauti na watu wengine sokoni. Kwenye hatua hii, andika mambo ambayo una uwezo mkubwa wa kuyafanya vizuri zaidi, mambo ambayo hata haters wako huwa wanakuja kukuuliza kwa sababu hawana option. Andika mambo ambayo una ujuzi na uko bora sana kwenye hilo eneo, mambo ambayo una maarifa na uko vizuri sana kwenye kutatua changamoto kwenye hiyo, mambo ambayo ulishajisaidia mwenyewe kupata ufumbuzi, Ukatengeneza system, ukatengeneza bidhaa, ukatengeneza product na unaweza kuwasaidia watu. Kwenye hii hatua ya nne, andika mambo ambayo unaweza kuyafanya kwa kiwango cha juu kabisa na tayari una kila kitu mkononi mwako. Moja ya kitu ambacho kinaweza kukusaidia kuweza kupata hivi vitu, kama bado hujaanza kutengeneza huduma, hujaanza kutengeneza bidhaa, angalia vitu ambavyo watu wengi wanakuuliza kusema, bwana, naomba unisaidie kitu hiki, James naomba unisaidie kitu hiki, Macho naomba unisaidie kitu hiki, Joram naomba unisaidie kitu hiki. Kuna vitu ambavyo watu huwa wanakuuliza hata kama wewe mwenyewe hujasema, lakini kuna mambo fulani fulani ndani yako ambayo watu wameshayaona sokoni na wewe unayafanya vizuri sana. Mimi kuna vitu ambavyo unavifanya sana, kwa mfano kwenye kuandika, kutengeneza content, lakini pia kuwashauri watu katika vitu sahihi ambavyo wanaweza kuvifanya kutokana na kusudi lao ama kutokana na maisha yao na kuweza kuleta tija sokoni. Hakikisha unajitendea haki. Usifanye zoezi hili kwa muhemko. Hakikisha unafanya jambo ambalo ni sahihi. Andika vitu ambavyo umeulizwa kwa kila stage, na kwa stage hii hakikisha unajitendea haki, kwa sababu ukishapata mambo ambayo unaweza kuyafanya kwa kiwango kikubwa sana, itakuwa ni upekee ambao utakutenga na watu wengi sokoni, na itakuwa rahisi sana kwako wewe kuweza kuingia sokoni na kuweza kukimbiza tofauti na watu wengine vitu wanavyofanya kwenye soko. Mpaka sasa tuna hatua nne za muhimu kabisa kwako wewe kuweza kupata wazo lako la biashara ambalo linaendana na kusudi lako. Sasa tunaenda kwenye hatua ya mwisho, hatua ya muhimu zaidi ambayo ni hatua ya tano, na hapa ndipo tunaenda kuandika ikigai yetu, wazo letu la biashara linalotokana na kusudi letu. Kwenye hatua hii weka utulivu kabisa. Unatakiwa uandike mambo matatu kutoka kwenye zile hatua nne za mwanzo. Jambo la kwanza uandike ni lile ambalo linaweza kukuingizia pesa sokoni. Jambo la pili uandike ni lile ambalo linakupa furaha na motisha wa kufanya kila siku, na jambo la tatu uandike lile ambalo linakupa nguvu ya kufanya maendeleo binafsi na kukua kila siku. Kama umeelewa vizuri, kwenye hii hatua ya kuandika ikigai tunatoa kwenye zile hatua nne za mwanzo mambo mangapi? Mambo matatu. Jambo la kwanza, hakikisha kwenye ikigai yako umeandika lile linaloweza kukuingizia kipato, mfumo unaweza kuutengeneza ukauza sokoni ukakuletea fedha. Andika jambo moja. Kwa mfano mimi nitakwambia ni mifumo ya kuwasaidia wajasiriamali wa kimtandao kuweza kubadilisha thamani zao na kuwa fedha, kwa maana ya kutoa kwenye ideas kuweka kwenye kipato, kubadilisha maarifa kuwa fedha, kubadilisha ujuzi kuwa fedha. Hiyo ni mifumo ambayo mimi nimeiunda na ni hicho kitu ambacho nawasaidia watu. Huo ni mfano wa kitu ambacho mimi nafanya, kitu ambacho kinaniletea kipato. Jambo la pili, kwenye kijia hapo andika kitu ambacho unapenda kukifanya, kitu ambacho kinagusa moyo wako, una furaha kufanya na kusaidia watu. Angalia kitu ambacho kinakuposition tofauti na watu wengine. Kwa mfano mimi nitakwambia ni uandishi, mambo ya copywriting na mambo ya content creation. Ni kitu ambacho nafanya kutengeneza maudhui, kusaidia watu zaidi. Ni kitu ambacho hata nikiwa nimesha achieve kila kitu, bado nitakifanya kwa ajili ya kusaidia watu wengine, bado nitakifanya kwa ajili ya kuachieve zaidi, kufikia watu wengi zaidi na kubadilisha maisha ya watu wengi zaidi. Na wewe andika kitu ambacho kinakupa maana kubwa zaidi ya maisha, kinakupa nguvu zaidi, hata kama hakileti fedha, kwa sababu tayari namba moja tuna kitu ambacho kinakuletea fedha moja kwa moja. Ako ni kipengele ka pili kwenye hatua ya tano ambacho ni ikigai yako. Na jambo la tatu tumesema ni kitu ambacho kinakusaidia kukua na kuwa bora zaidi. Hapa mimi nitazungumzia mambo ya personal development, mambo ya spirituality, mambo ya kama ya meditation, mindset, vitu ambavyo vinanifanya nikue kila siku, niwe positive kila siku na niweze kutafuta namna nyingi zaidi za kuweza kukua na kuweza kuadvance katika namna ya kuwaza na kuwa mtu bora zaidi. Haya ni maeneo matatu ambayo yanatakiwa kuwa kwenye ikigai yako. Narudia kwa ufupi kabisa. Jambo la kwanza ni lile ambalo linakuletea fedha moja kwa moja. Jambo la pili ni lile linakuletea amani, linakuletea furaha na satisfaction, fulfillment ndani ya moyo wako kwa ajili ya watu wengine. Na jambo la tatu ni lile ambalo Linakusaidia kukua zaidi, kupata growth na kufika viwango vikubwa kwenye mambo yako kila siku. Na hii ndiyo Ikigai yako, na hapa ndipo kuna wazo lako la biashara ambalo ndilo tunalichakata leo ili tuweze kukusaidia kuweza kulibadilisha kuwa thamani na kuwa bidhaa na kuwa huduma ambazo zitaenda kubadilisha maisha ya watu wengi na kukusaidia wewe kuweza kuingiza kipato huku ukifanya kitu ambacho unakipenda, huku ukifanya kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo wako. Mpaka sasa tayari una wazo lako la biashara ambalo linaendana na kusudi lako. Hili ni wazo ambalo unatakiwa kulitunza sana na kulipitia kila siku kuweza kuona namna ambavyo umeliandika na liweze kuingia kwenye subconscious mind yako. Litunze vizuri. Siku sio nyingi nitakuomba uniandikie ili nikusaidie kulipitia, na kuna mambo mawili matatu tunaweza kuyazungumza ili uweze kupata picha nzuri zaidi na kuweza kulifanyia kazi kwa haraka zaidi. Mpaka sasa ambapo tumeshapata wazo letu la biashara, hatua ya muhimu inayofuata ni kuweza kujua namna sahihi ya kubobea, ya kuweza kutengeneza hili wazo la biashara, kuingia sokoni na kujiposition kama mtaalamu ambaye utalipwa kufanya kitu unachokipenda. Hapa nazungumzia nini? Tayari una wazo lako la biashara, lakini kuna mchakato mdogo ambao unatakiwa sasa kuanza kutengeneza maarifa sahihi kwenye hili eneo, kuwa mtaalamu, kuwa na authority, kujenga mamlaka ambayo watu watakuamini kukulipa fedha, kujenga mamlaka ambayo watu watakuja kutafuta suluhu ambazo wanazihitaji kwenye maisha yao na ambazo watazipata kwako. Hii ni hatua ya muhimu zaidi kwa sababu tutaenda kujifunza namna ya kubadilisha ile wazo la biashara kuwa dhahabu ambayo kila mtu anataka kuja kuigusa, ili wewe uweze kumsaidia kutatua changamoto, kutatua, kuwa sehemu ya wao kuweza kupata ufumbuzi kwenye maisha yao. Kwa hivyo ni ahadi yangu kwamba kwenye video yetu inayofuata tutaenda kujifunza namna sahihi ya kujenga uwezo, kujenga mamlaka, authority na sauti kwenye wazo lako la biashara. Fuatilia siku ya Alhamisi katika chaneli hii na utaenda kujifunza mambo ya muhimu kabisa, mambo ya lazima ambayo yatakusaidia kujenga uwezo wako, kujenga credibility na watu kuweza kukuamini sokoni ili waje wasaidie kutatua changamoto zao na wao waweze kukulipa. Hiyo itakuwa ni series inayofuata, video yote inayofuata katika series hizi za Wewe ni Mgodi, Zalisha Unachotaka. Rudia tena, Wewe ni Mgodi, Zalisha Unachotaka. Na hii video inayofuata itakupitisha hatua kwa hatua namna ya kujenga mamlaka, kujenga jina lako, lakini pia kuweza kuteka soko lako sokoni kwa njia ya upekee kabisa. Utaona kwamba wazo lako la biashara linaweza kuwa linaendana na ujuzi wako, linaweza kuwa linaendana na utaalamu wako, linaweza kuwa linaendana na maarifa ambayo umeyapata, linaweza kuwa linaendana na taarifa fulani, linaweza kuwa linaendana na kipaji chako. Iwe linatoka sehemu yoyote ile. Kitu cha msingi ni kwamba kwenye series hizi utajifunza kufanyia kazi wazo lako la biashara ambalo sio lazima liwe linatokana na kitu ulichosomea shuleni, sio lazima kiwe ni kitu ambacho unahitaji mtaji kuweza kukifanya, kwa sababu kwa njia hii huhitaji vitu vyote hivyo. Unahitaji tu kuwa na wazo lako la biashara. Sisi tutakusaidia kuweza kujifunza namna bora ya kuweza kujiposition. Na ukiwa tayari kupata msaada zaidi, basi kuwa miongoni mwa watu 50 watakaopata bahati ya kuweza kushikwa nami mkono moja kwa moja katika safari hii kuanzia mwisho wa mwaka huu 2024 na kuanza mwaka 2025 kupitia programu zetu za Wewe ni Mgodi. Unachotakiwa kufanya ni kusevu namba hii ambayo unaiona kwenye skrini yako ambayo ni 0754087177.
0754087177. Save namba hii na unitumie ujumbe sasa hivi kwenye WhatsApp yako, niandikie neno wewe ni mgodi, nami nitakuweka siti ya mbele kabisa kwenye series hizi za kushikana mkono. Na ukumbuke utakapotuma ujumbe huu nitakupa free PDF thamani ambayo itakusaidia kuweza kujifunza somo hili kwa ukaribu zaidi, kwa sababu kwenye PDF hii nimeweka mchakato wote mwanzo mpaka mwisho wa kile ambacho nimekufundisha hapa. Kwa hiyo usipange kukosa PDF hii ya mwongozo wa namna wa kuandika wazo lako la biashara linaloendana na kusudi lako. Na ukumbuke utapata nafasi ya kipekee pia kujiunga kwenye group letu la Mastermind, ambako humu ndimo tutapokuwa tunachambua na kujifunza kila siku. Ukumbuke pia hii ni kwa watu 50 tu wa mwanzo kabisa. Kwa hiyo the more unawahi kujipatia PDF hii ya kuweza kujifunza, ndivyo pia unaingia katika kuwa siti ya mbele kabisa kwa watu ambao watashikwa mkono na watakuwa watu wa mwanzo. Kumbuka kufuatilia video inayofuata kwenye series hizi za Wewe ni Mgodi Zalisha Unachotaka, ambayo itatoka siku ya Alhamisi. Usipange kukosa. Chao.